Moja na lile pale nilikuwa nimetengeneza muda kidogo, kwa sababu nilikuwa nikipata pesa kidogo nanunua material kidogo kidogo, yaani nanunua kama wire mesh, napakia kwenye pikipiki naleta nyumbani.
Eh, ndio. Okay.
Wire mesh ni shilingi 110,000.
Eh.
Nikipata tena nani pesa nanunua monkey mesh ambayo ni hii hapa.
Mm.
Hii hapa monkey mesh lazima uweke kwa sababu ya kuzuia uzito isinepe. Sungura wanakaa hapa
Ah. So hii this is for kwa ajili ya sungura.
kwa ajili ya sungura. Na hii unaweka kwa nini unaweka wire mesh yenye rangi kama hii, usiweke nyeupe kama ile iliyoko pale?
Mm. Yeah.
Hii hairuhusu kutu.
Okay.
Hairuhusu kutu. Kwa hiyo sungura sasa ili awe safe inabidi akae katika mazingira haya.
Ah.
Hasa kwa nini unaweka hivi? Ili kile kinyesi cha sungura kiweze kidondokea hapa kiurahisi.
Mm.
Ungeweza kuweka kitu chochote hapa, lakini sasa kitazuia kile kinyesi cha sungura kuingia hapa na mkojo wake.
Yeah.
Na kwa nini pia unaweka hii wanaita transparent sheet?
Yes.
Unaweka hii transparent sheet kwa sababu haipati kutu.
Ah.
Haipati kutu. Kwa hiyo sasa mkojo wa sungura unaingia hapa, unadumbukia hapa kwenye PVC.
Okay. Sawa sawa.
Sasa ikiingia hapa inakuja unakusanya hapa tena.
Mm.
Ukishakusanya mkojo wa sungura ni mbolea, ina boost mimea, lakini pia ni dawa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo huhangaiki tena kupiga hizi dawa ambazo zinakuwa na chemical.
Okay.
Na kinyesi pia ni dawa.
Yeah. Sasa kwa labda ni kilichokufanya labda hujaniambia kwamba hujatuambia kwamba labda hii ulianzaanzaje baada ya Vijana Assembly labda au ni lini?
Mimi hii nili ehe. Baada ya Vijana Assembly, mimi kuhudhuria ili ni inspire baada ya kuona vijana wengi wanaeleza jinsi walivyokuwa na changamoto ya ajira, na wakati huo kumbuka na mimi nilikuwa sina ajira na mpaka sasa hivi sina ajira.
Mm. Ah, okay. Mm. Okay.
Sasa nikaona kwamba tayari hapa natengeneza ajira sasa.
Lakini tayari hii ni ajira. Yes. Yeah.
Nikasema kwamba ni afadhali nikatengeneza kidogo ajira yangu ambayo baadaye sio ajira yangu peke yangu, na kwamba huu mradi utakuja kuajiri vijana wengine.
Mm. Wengine.
Kwa hiyo haitaniajiri mimi peke yangu, lakini nitakuwa na uwezo wa kuajiri vijana wengine ambao watakuwa wanalisha sungura, watakuwa wanachuna sungura, watakuwa na supply nyama ya sungura hivyo.
Safi sana. Yeah. Vijana wengine. Yeah. Mm. Sawa sawa. Na hii ni kwa ajili ya kuku au sungura bado?
Hapana, yani bado kwanza hii hapa ni hizi banda hizi ina tumetofautisha, unaona ukaona ni tofauti.
Bado hizi zote ni sungura. Ehe. Yes.
Hii hapa ni kwa ajili ya mama sungura, hapa ni kwa ajili ya mama sungura, mama sungura.
Yeah. Yes.
Hapa tena mama sungura, hapa ni mama sungura, hapa ni baba sungura.
Ah. Okay. Aha.
Kwa hiyo sasa zinakuwa tofauti.
Sawa sawa.
Huku ni kwa ajili ya watoto, watoto wao hauwezi kuwachanganya.
Mm. Ah.
Kwa hiyo wakiwa na umri mdogo, mwezi mmoja na kuendelea kama mpaka miezi 3 hivi, unaweka sehemu moja, yani jinsia zote mbili.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini wakishafikisha miezi 3 na kuendelea sasa unawatenganisha.
Mm. Okay.
Unawaweka dume peke yake, kila dume anakaa peke yake, wajike wanakaa. Unawatenga sasa kama wamama au unawauza sasa.
Ah. Okay. Sawa sawa.
Hapa pia ni kwa ajili ya watoto.
Ah.
Lakini haijakamilika. Lakini kilichopungua hapa ni transparent sheet peke yake.
Okay. Ah, yeah.
Transparent sheet peke yake. Vingine vyote vimeshakamilika.
Huu mradi huu nami lazima nianzishe. Tayari umekwisha, yani umesha inspire binafsi.
Sungura mmoja anazaa watoto kuanzia 6 mpaka 12.
Ah.
Na wanasema Rabbit Bliss, tulienda kwenye, nilifuatilia, niliona kwenye mtandao, nikafuatilia Rabbit Bliss ofisi zao, hilo shirika.
Yes. Mm.
Wakanielezea, walivyonielezea ikani-inspire zaidi. Nikasema kwamba kumbe naweza nikaanza kidogo kidogo hata nitakapofika level nzuri.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo sungura wao wananunua kilo moja ya sungura, kilo moja ya nyama ya sungura wananunua shilingi 8,500.
Ah.
Kwa hiyo unajikuta kwamba sungura mmoja baadaye unaweza ukauza shilingi kama 24,000 mpaka 30,000.
Okay. That's very good. So kwenye sehemu gani kuna ile kilimo ambayo unafanya pia?
Kilimo nafanya kwa nje, lakini ni katika eneo langu hapa hapa.
Kaone. Okay. Kaone mara moja. You can cut off.